Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika nchi ya Morocco ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya AS FAR Rabat dhidi ya Etoile Sportive Du Sahel, ambapo mchezo huu umeweza kuchezwa katika nchi ya Morocco ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunakwenda kuutazama mchezo huu kwa sababu kuna nyota ambaye amecheza ndani ya kikosi cha Simba na Yanga Sports Club, Super Bernard Morrison, ambaye yupo katika kikosi cha AS FAR Rabat ameweza kupata nafasi ya kucheza mchezo huu mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika raundi ya kwanza, huku kocha wa zamani wa Yanga Sports Club raia wa Tunisia Mohamed Nasreddine El Nabi aliweza kukiongoza kikosi cha AS FAR Rabat kumenyana na klabu hii ya Etoile Sportive Du Sahel kama kocha mkuu. Ifahamike mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya AS FAR Rabat kukubali kichapo cha magoli 2-1 katika mchezo huu wa mkondo wa pili. Kwa hiyo tunaona katika mchezo wa mkondo wa kwanza ambao ulichezwa Tunisia, klabu ya AS FAR Rabat iliweza kufungwa bao 1-0. Kwa hiyo mara baada ya kufungwa bao 2-1, aggregate imeweza kusoma magoli 3-1. Kwa hiyo tunaona klabu ya Etoile Sportive Du Sahel wameweza kufanikiwa kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini habari mbaya ni kwamba klabu ya Bernard Morrison na klabu ambayo inaongozwa na kocha Mohamed Nasreddine Nabi AS FAR Rabat imeweza kutolewa katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunashuhudia sababu za kocha Mohamed Nasreddine Nabi kusajiliwa katika kikosi cha AS FAR Rabat ni kwamba kwa upande wa uongozi wa AS FAR Rabat uliona kwamba kocha huyu anaweza kuiongoza klabu ya Rabat kuweza kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kuingia hatua ya makundi, lakini plani zao na mipango yao imeweza kwenda tofauti kwa sababu klabu hii imeweza kuondoshwa katika raundi hii tu ya kwanza wakiwa ni mabingwa kutokea katika nchi ya Morocco. Fahamu magoli ya klabu ya soka ya Etoile Sportive Du Sahel yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Bao la kwanza likifungwa na Gofran Noel katika dakika ya 20, huku bao la pili likifungwa na Raki Ouanani katika dakika 65. Lakini bao pekee la kufutia machozi la AS FAR Rabat limefungwa na Amine Zouzoua, huku mchezaji Super Bernard Morrison akiweza kuaminiwa kuanza katika kikosi cha kwanza ambacho kiliweza kuanza katika mchezo huu. Lakini tunaona mipango ilienda ndivyo sivyo mara baada ya Zouari Marour, mchezaji wa AS FAR Rabat, katika dakika 18 kuweza kupewa red card. Kwa hiyo tunaona klabu ya soka ya AS FAR Rabat walilazimika kucheza wakiwa pungufu, na tunaona bado walikuwa na uhitaji wa kupata goli kwa sababu katika mchezo wa kwanza walishapoteza. Kwa hiyo tunaona hiki ndicho ambacho kiliweza kuwafanya Etoile Sportive kuweza kuwazidi kete AS FAR Rabat. Kwa hiyo ndio hivyo tunaona msimu uliomalizika mchezaji anayefahamika kwa jina Bernard Morrison sambamba na kocha Nabi waliweza kupata nafasi ya kucheza fainali ya CAF, yani kombe la shirikisho, wakiwa na Young Africa. Sasa wameweza kutolewa na kushindwa kuingia katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Kwa hiyo tunaona hili ni pigo kubwa sana hususan kwa kikosi cha FAR Rabat kwa sababu malengo yao yalikuwa ni kufanya vizuri katika ligi hiyo ya mabingwa barani Afrika. Shuka eneo la comment kadondoshe maoni kwa upande wako mara baada ya Nabi pamoja na Bernard Morrison kushindwa kuingia hatua ya makundi. Kama mwana michezo, nini maoni yako? Nini mtazamo? Hebu shuka eneo la comment kadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Na watoto, Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.